Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuja kuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika iman, na haswa katika masala ambayo yanahusiana na miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana baadhi ya miujiza mbalimbali ambayo aliifanya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika miujiza ambayo tulikumbushana katika kipindi kilichopita ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliacha anasema ya kwamba patakuja kutokea baada yake au patakuja kutokea katika ummati wake watu 30 au takriban 30, kila mmoja anadai ya kwamba ni nabii. Haya mambo ambayo aliyasema Mtume sallallahu alaihi wasallama yakaanza kudhihiri toka zama zake. Ndugu zangu katika imani, tukaona baadhi ya watu ambao waliodhihiri katika sehemu ya mwisho ya uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akiwemo Musailamatul Kadhabi. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutoka katika sehemu ya Al-Yamama, huyu ni katika kabila la Bani Hanifa, anatoka na watu wake anaelekea mpaka Madina katika mwaka wa 9, anaingia katika Uislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu, wanaondoka Madina na kabila lake, wanarejea katika sehemu ya Al-Yamama ambayo kwa sasa inapatikana katika sehemu ya Ar-Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Al-Yamama, kabila Bani Hanifa ndio kabila la huyu Musailamatul Kadhabe. Alafu baadaye akadai ya kwamba yeye ni mtume, yeye ni nabii. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama mpaka akaondoka duniani, yeye anadai ya kwamba ni nabii. Bas mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki, akachukua madaraka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda, akatuma jeshi la kamanda mkuu alikuwa ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa arda. Jeshi lile, ndugu zangu katika imani, likenda wakapambana, akiwemo Khalid ibn al-Walid ndiyo jeshi mkuu, kamanda mkuu wa jeshi, na vile vile Ikrima ibn Abi Jahal vile vile na Sharahbil ibn Hasana radhiyallahu anhum wa ardah. Hawa ndio walikuwa ni viongozi wakubwa wa jeshi. Wanaondoka Madina wanaelekea Al-Yamama kumfata Musailamatul Kadhabe. Ndugu zangu katika imani, Musailama na yeye ameshapata sapoti. Angalia akili za binadamu ndugu zangu katika imani namna zilivyo. Jitu lilikuwa ni kafiri, jitu ovu, halafu linatoka pamoja na familia yake na watu wa kabila yake, linaenda mpaka Madina, linatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Halafu linarejea katika mwaka wa 9 kutoka Madina kuelekea Al-Yamama, halafu linadai ya kwamba lenyewe ni litume, kwamba na yeye ni nabii. Halafu akili ya binadamu anapata sapoti, watu wanamfuata, wanamwamini. Bas maaraka ndugu zangu katika imani ikawa ni anifa, ikawa ni vita vya hatari, vita vizito. Katika hivyo vita ndugu zangu katika imani, maswahaba wengi ambao walikuwa ni hafadha, wamehifadhi Qur'ani, walikufa katika hivyo vita ndugu zangu katika imani, akiwemo kaka yake na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anaitwa Zaid ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, Musailama na yeye kaandaa jeshi la watu 40,000 mpaka sehemu inaitwa Hadiqatul Maut. Watu wamekufa vibaya sana, mpaka hiyo sehemu kutokana na watu waliokufa ikaitwa ni Hadiqatul Maut, yani ni shamba ambalo ni la mauti, shamba la maiti. Watu walikuwa wamejazana hivyo. Basi katika jeshi la Khalid ibn al-Walid palikuwa mtu mmoja anaitwa Wahshi ibn Harbe radhiyallahu anhu, ambaye alimuua Hamza ibn Abdul Muttalib ammi Rasul sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, katika vita vya Uhud kauawa Hamza. Bas, na ndio anasema wanachuoni ya kwamba Wahshi ibn Harbe radhiyallahu anhu alipokuwa ni kafiri aliua mtu muhimu katika Uislamu ambaye ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Na katika baada ya kuingia katika Uislamu akaua mtu ambaye ni muhimu katika ukafiri ambaye alikuwa ni Musailamatul Kadhabe. Basi Musailamatul Kadhabe ambaye amedai kwamba yeye ni mtume, ikabidi akafa katika mikono ya Wahshi ibn Harbi, na ikawa ndiyo mwisho wake ndugu zangu katika imani. Katika watu wengine ambao walidai utume ni mtu mmoja anaitwa Sajjah bintul Harithi At-Taghlibiya. Huyu ni mwanamke ndugu zangu katika imani, na yeye amedai ya kwamba ni mtume. Angalia matatizo tulionayo ndugu zangu katika imani. Mwanamke anadai ya kwamba yeye ni mtume. Kanat min naswara al-arabi, huyo alikuwa ni mnaswara Mkristo wa Kiarabu. Amedai utume baada mauti Rasul sallallahu alaihi wasallama, baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akadai kwamba yeye ni mtume. Ndugu zangu katika imani, basi mwanamke anajulikana, anasema kwamba ni mtume, watu wakamfuata. Unajua kila binadamu, Allahu akbar, wakipita watu na gari hapo, wanawake wamevaa vimini, wamevaa machupi, wanacheza mziki hapo, utaona watu wanatoka majumbani wanaenda kuangalia, wamejazana hivi. Watu wenye akili zao, watu wenye madigrii yao, wanaenda kuangalia mambo ya upuuzi. Na huyu mwanamke Sajjah bintul Harith at-Taghlabia, naye akapata wafuasi hivi wakamfuata kwamba ni mtume. Bas huyu sasa kazi ambayo alikuwa akifanya huyu mwanamke pamoja na wale wafuasi wake, anaenda kwenye kijiji. Baada ya kufika kwenye kijiji, anawaambia watu wa kile kijiji ya kwamba yeye ni mtume. Wale watu wakikataa, basi anawapiga vita, anawapiga vita mpaka wanaingia katika wilaya yake, yani chini ya mamlaka yake, wanasalim amri, wanamwamini ya kwamba ni mtume. Ikaendelea hivyo mpaka kafika katika Bani Tamim, katika kabila, katika sehemu ambao wanakaa Bani Tamim. Basi akaendelea anawalingania watu. Ndio wale watu ambao wapo aliyowasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ile hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu arda, ambao tulikumbushana katika vipindi vilivyotangulia, muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema kitu na kikatokea. Ndugu zangu katika imani, pale aliposema ya kwamba duatun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, patakuja kutokea watu wanadai ya kwamba ni wasomi, wamesimama katika vizingiti vya moto, vya milango ya moto wa jahannama, wanawaita watu. Yeyote ambaye atakubaliana na mambo hayo atamuingiza ndani ya moto wa jahannama. Sasa mwanamke anadai ya kwamba yeye ni mtume. Basi wakaenda mpaka akafika wasalatil Yamama, akafika katika mji wa Yamama, mji ambao alikuwa anapatikana Musailamatul Kadhabe. Basi Musailama ikabidi na yeye amuamini kwamba ni nabii. Huko Musailama yeye ameshadai kwamba na yeye ni mtume. Kwa hiyo mwanamke ni mtume na mume ni mtume. Musailama akamkubali yule mwanamke, basi ikabidi amuoe, wakaishi pamoja. Kwa hiyo mume mtume na mke mtume, wote mitume feki. Basi sasa baada ya kuuawa Musailamatul Kadhabe, huyu mwanamke akakimbia akatoka katika mji wa Yamama. Basi akakimbia mpaka akarudi katika mji wake na akakaa na watu wake. Basi alafu baada ya muda huyu mwanamke sasa akarejea katika Uislamu, akaslamati, akaslim, akaingia katika Uislamu. Baada ya muda akahama kwenye kijiji chake akaenda mpaka Basra ambayo ilikuwa ni Iraki zamani, na akafa katika hiyo sehemu. Kwa hiyo huyu Sajjah ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanadai utume, ndugu zangu katika imani, ili kudhihiri ule muujiza wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika ummati wake patakuja kutokea manabii wa uongo. Hiyo ilikuwa ni katika kipindi cha nyuma. Halafu asri tabiina, kipindi cha matabi'i, manake hawa ambao tuliwataja ilikuwa ni katika kipindi cha maswahaba, na wengine ilikuwa ni na Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Sasa katika kipindi cha matabi'i, matabi'i ni watu ambao hawakuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini walionana na maswahaba radhiyallahu anhum wa arda.
Katika kipindi cha matabi'i akajitokeza mtu mwingine anaitwa Mukhtar ibn Abi Ubaid Athaqafi. Yeye akadai ya kwamba na yeye ni mtume. La haula wala quwwata illa billah. Akadai ya kwamba ni mtume, na huyu ni miongoni mwa kabila la Hajjaji bin Yusufu Athaqafi, kadhabu wa mubin. Maneno ambayo aliacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba patakuja kutokea katika kabila la Thaqifa mtu ambaye ni muongo, anadai utume, na mtu ambaye kazi yake itakuwa ni kumwaga damu za watu. Kwa hiyo ambaye kazi yake ilikuwa ni kumwaga damu za watu alikuwa ni Hajjaji ibn Yusufu Athaqafi rahimahullah. Huyu ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni hatari sana, na wanasema wanachuoni ya kwamba hajatokea mtu ambaye alikuwa anaweza kuwaongoza watu wa Iraqi kama Hajjaj bin Yusufu Athaqafi. Alikuwa ni mkali mno, yeye ni bakora mkononi, yeye alikuwa hasemi mara mbili. Akikwambia simama, simama. Akisema usijikuni, basi usijikuni. Akikwambia usijikuni, basi wewe ukijikuna na kuua. Hii ndio ilikuwa ni kazi yake. Akikuita ukichelewa kidogo anakuua. Na ua yake ilikuwa anakata shingo. Shingo analikata alafu analifanyia muallaka, yani analining'iniza juu. Ndio ilikuwa ni kazi ya Hajjaji, ndugu zangu katika imani. Kamuua Mus'ab ibn Zubairi, kakata kichwa chake. Allahu akbar. Basi ndugu zangu katika imani, akatokea katika kabila la Thaqifa kama alivyoacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na vile vile Al-Mukhtar, Mukhtaru ibn Abi Ubaidi Athaqafi akatokea katika wakati wa matabi'i kama alivyoacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba patakuja kutokea kadhabu, waongo ambao wanadai ya kwamba ni watume. Huyu Mukhtari alikuwa wakati anaanza mambo yake anasema ya kwamba yaqulu biimamati Muhammad ibn al-Hanafiya, anaanza kusema ya kwamba Muhammad ibn al-Hanafiya yeye ndiye kiongozi. Muhammad ibn al-Hanafiya huyu ni mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Bas, Hanafia ni jina la mama yake, alikuwa ananasibishwa na mama yake, na alikuwa anawalingania watu wamfuate Muhammad ibn al-Hanafiya. Halafu baadaye huyu Mukhtari akawa anasema ya kwamba Jibril alayhi salam anamteremshia wahai, anamletea ufunuo. Bas, na alikuwa ni katika maeneo ya Kufa, Iraki, na alikuwa na miliki Iraki na vijiji vya pembeni pembeni vya Iraki. Na huyu Mukhtar aliwaua wale watu ambao walishiriki katika kumuua Hussein ibn Ali ibn Abi Talib katika sehemu ya Karbala. Bas, na pakawa mapambano makali baina ya Mukhtar na baina ya Mus'ab ibn Zubair. Maraka ikawa ni nyingi, yani vita vikawa ni vingi, lakini ushindi ukawa ni wa Mus'ab ibn Zubairi rahimahullahu wa radiya anhu. Mukhtar akauawa katika hivyo vita. Waislamu wakafurahi sana kwa kifo cha Mukhtar ibn Abi Ubaidi Athaqafi. Angalia katika Al-Furqan, Al-Farqu baina al-Firaq, utakuta habari hizi, au ukiangalia Al-Bidayatu wa Nihaya cha Ibn Kathiri rahimahullahu, utakuta habari hizi. Isitoshi ndugu zangu katika imani, hawa ni watu ambao walidai utume katika wakati wa matabi'i rahimahumullahu jamia. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika watu ambao wamedai ya kwamba wenyewe ni manabii ni mtu anaitwa Al-Harith ibn Saidi. Huyu vile vile ndugu zangu katika imani alidai ya kwamba na yeye ni mtume. Kaanza vipi? Huyu kaja na gia ya ibada, akawa ni mtu wa kufanya ibada sana, fanya ibada nini. Na huyu alikuwa katika sehemu ya Demeshk, Syria kwa sasa, Syria. Huyu jamaa ndio alikuwa anatokea Al-Harith ibn Saidi, akadai kwamba yeye ni nabii mwishoni. Kwa hiyo baada ya kuwa ibada zake zile zimezidi nini, ndio kuambia watu hizi ibada ambazo nazifanya msidhani ni bure, mimi ni mtume. Basi habari ikaenea sasa mjini kwamba Al-Harith ibn Saidi ni mtume. Habari zikafika mpaka kwa khalifa. Khalifa akafikiwa na habari. Kipindi hicho khalifa alikuwa ni Abdul Malik ibn Marwani rahimahullah. Basi huyu Al-Harith ibn Said ambaye alidai kwamba ni mtume, aliposikia kwamba habari zimeshafika kwa khalifa kwamba yeye ni nabii, ikabidi ajifiche sasa. Na hii sababu ya kujificha ni kudhihirisha kwamba haya madai yake ni ya uongo, kwa sababu angekuwa ni mkweli asingelijificha. Basi akajificha mpaka sasa habari yake ikatoweka mjini. Watu wakawa tena naye habari. Kwa sababu gani? Kwa sababu kichwa ameshajificha, ameshaondoka. Nani ambaye ataeleza zile itikadi mbovu? Basi watu ikawa hivyo kimya, hakuna habari zake zozote zile. Basi sasa akajitokeza mtu mmoja, mtu wa Basra, mtu wa Iraqi, mpaka akajua sehemu ambayo Al-Harith bin Saidi ambaye anajidai ya kwamba ni mtume yupo. Basi huyu jamaa wa Basra alichokifanya, basi tadhahara huwa lahu bitasdiqi, yani akajifanya ya kwamba na yeye ni miongoni mwa wafuasi wake wenye kumkubali. Basi huyu ambaye anadai ni nabii akawaambia wale walinzi wake ya kwamba huyu jamaa huyu wakati wowote ule akitaka kuja kwangu msimziwii, mwacheni apite moja kwa moja. Basi huyu jamaa alichokifanya, alishaonana na huyu jamaa Al-Harithi ambaye anadai kwamba ni mtume, ikabidi apeleke ripoti kwa Khalifa Abdul Malik ibn Marwan kwamba ya khalifa, yule jamaa yuko sehemu fulani ndio amejificha. Basi khalifa alichokifanya, akaandaa jeshi likaenda mpaka kule. Baada ya kufika kule, basi ule jamaa akaja mpaka pale akaingia, na wale wanajeshi wakaja kwa baada yake, ikabidi waingie mpaka pale, ikabidi akamatwe Al-Harithi ibn Said. Baada ya kukamatwa akapelekwa mpaka kwa Abdul Malik ibn Marwani khalifa. Basi alichokifanya Abdul Malik ibn Marwani, akawaita viongozi wa dini, kawaita mashekhe, kawaita wanachuoni, kawaita wasomi wa dini. Wakakaa pale Mbele ya Al-Harith ibn Said. Abdul Malik alichotaka ili hawa mashekhe wamwambie Al-Harith ibn Saidi ya kwamba haya anayoyafanya sio sahihi, haya ni miongoni mwa mambo ya kishetani, shetani ndio anampoteza. Wanachuoni wakapiga dawa pale, lakini jamaa hakukubali, hakukubaliana na ile dawa. Basi khalifa alipoona ya kwamba huyu jamaa amekataa, ikabidi sasa aamrishe sasa auawe, sababu inaonekana huyu ni kafir. Basi Abdul Maliki khalifa ameshatoa amri ya kwamba huyu nitakiwa auawe. Basi kifo chake ikawa ni kusulubiwa, wakamsulubu akauawa. Basi ndio ikawa mwisho wake. Hiki kisa ukitaka kukipata kwa urefu, angalia kitabu Talbisi Iblis cha Ibn al-Jauzi, au angalia Albidayatu wan-Nihaya cha Ibn Kathiri. Sasa ndio ikawa mwisho wa Al-Harith ibn Saidi, ndugu zangu katika imani, ambaye alikuwa anadai ya kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo akafa katika hali hiyo. Kwa hiyo hii inathibitisha nini? Ule muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye alisema ya kwamba patakuja kutokea manabii wa uongo katika umati wake, na akatokea miongoni mwao huyu Al-Harith ibn Saidi katika mji wa Dimeshki ambaye kwa sasa ni Syria. Mwenyezi Mungu atuepushe na wasiwasi wa sheitani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda, tutakutana tena katika kipindi kinachokuja ili kukumbushana baadhi ya vitu vingine ambavyo vinathibitisha miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.